La ulinzi shirikishi sasa hivi halina mjadala, na pale utakapolegalega tutajua kuchunguza kwa kina kuna tatizo gani. Hakuna mwananchi anayetaka kukaa eneo ambalo halina ulinzi, halina usalama. Hakuna. Kila mwananchi anataka kukaa vizuri kwa amani na utulivu. Kwa hiyo ushirikishwaji wao ni muhimu kwenye hili. Lakini swala la pili, kila siku tupate taarifa ya hali halisi ya mtaa wako kwenye swala la ulinzi. Na niseme tena nirudie, kuna changamoto yoyote ambayo unaiona, kuna kitu chochote ambacho unadhani hakijakaa sawa, tujulishe mapema. Tujulishe mapema tujue jinsi ya kisije kikaripuka kitu alafu ndo ukaja ukatuambia hili lilikuwepo, kwa sababu hatutaelewana. Swala la ulinzi ni jukumu letu sisi wote, ili wote wananchi wote waweze kukaa kwenye mazingira mazuri ya amani na utulivu na waweze kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo tunaamini linawezekana. Ni sisi kila mmoja wetu kuwajibika kwenye nafasi yake ipasavyo. Una taarifa zozote kwamba anashiriki kwenye vitu fulani au anafanya vitu fulani, taarifa hizo ni muhimu. Toa taarifa hizo haraka iwezekanavyo. Jeshi letu la polisi limejipanga vizuri, na sisi kama wananchi, kama viongozi wengine kwenye ngazi mbalimbali, tunapaswa kushirikiana nalo kuhakikisha kwamba hili linafanyika na wananchi wetu wanaendelea kuwa kwenye mazingira mazuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili lililoko mbele yetu, viongozi hawa ndio pekee ambao tunawategemea kuhakikisha kwamba tutashirikiana nao ili haya yanayotokea yasije yakajiri katika maeneo yetu. Nina imani na ninapitia katika maeneo mbalimbali kuanzia ngazi ya mtaa. Kuna vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vinafanya kazi, ni vichache sana ambavyo bado havifanyi vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia makamanda ambao ni wenyeviti wa serikali za mitaa, nina imani kwa maelekezo yako haya uliyoyatoa hivi, hivi punde wataenda kuyasimamia, na mimi kama mtu wao wa karibu sana katika swala hili la ulinzi na usalama nitakuwa wa kwanza pia kupitia na kuona utekelezaji wake, lakini pia kutoa mrejesho kwako kwa ajili ya kupata maelekezo mengine zaidi.
Kwa majina naitwa Juma Abasi Mwingamno, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Feri, lakini ndiye mwenyekiti wa wenye viti wa serikali za mitaa wilaya ya Kigamboni. Tumefurahi sana na tunashukuru Mheshimiwa Fatuma Almasi Nyangasa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kutuita na kutukumbusha na kusisitiza tuwe makini katika swala zima la ulinzi na usalama na tuendelee kusimamia swala zima la ulinzi shirikishi katika mitaa yetu. Maagizo ya kwake tumeyapokea. Tumepokea maagizo yake na tutaenda kuyafanyia kazi kama ipasavyo. Bahati nzuri katika elimu yake ya leo na ukumbusho wake alikuwa na afande OCD pia, naye ameweza kuyaeleza yale ambayo yanatakiwa yafanyike katika swala zima la ulinzi na usalama.
Naitwa Zaina Athmani Mgandi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kibene, kata ya Vijibweni, wilaya hii ya Kigamboni. Mimi niseme kifupi, tumepokea maagizo, tutaenda kuyafanyia kazi na tunaahidi hatutomwangusha mkuu wetu wa wilaya ya Kigamboni.